Sasa hivi tunafungua dimba na mada inayosema burudani na mziki wa zamani.
Burudani au mziki wa zamani ukoje, mabadiliko yakoje? Tunataka kusherehekea miaka 50, tunajaribu kutathmini vitu tofauti tofauti tunafanya auditing au kufunga mwaka kwenye kipindi cha Daladala. Na hii ni mjadala ambao mimi na bibi tulikuwa tunabishana sana, kwa sababu siku hizi kuna mziki, bibi anasema no, hapana, zamani kuna mziki.
Zamani kulikuwa na mziki mwanangu, pachanga twist, watu wanaenda chini chini wanarudi juu.
Mziki, tukaanza kubishana sasa, siku hizi kuna vifaa.
Lakini sasa hivi inde inde inde, yani jasho mpaka mtu sasa inafanana kama hiyo kama wewe acha.
Indemoni bado ya zamani zamani. Bongo man. Tukasema tuongee na Tanzania tuone tofauti ya mabadiliko, kitu gani kimebadilika kimuziki, soko la muziki, mauzo au upenzi wa muziki, makumbi ya burudani na kadhalika. Tuje kufunga mwaka especially ni wakati ambapo watu wanaburudika na kuenjoy fani hii ya muziki. Brother, wewe ni wa sasa hivi. Ukiangalia ulikuwepo zamani kwanza?
Kwanza tumuulize nini maana ya burudani. Burudani ni nini?
Burudani ni ile kitu chochote utachokifanya kikuletea raha na furaha katika moyo wako. Hiyo mimi najua ndio burudani. Umeona? Na ukija kuangalia ukisemea mziki wa zamani. Mziki wa zamani na mziki wa sasa, mimi naweza kusema japokuwa sikuwepo enzi hizo, wazee wetu au mababu zetu, unajua kila mtu anaongelea pindi katika zama alizokuwepo. Lakini mimi nitaungana na mababu zangu kwa sababu mziki wa sasa hivi ni kama vurugu tu inayofanyika. Alafu ukiangalia watu wanalenga kitu kimoja. Miziki ya sasa hivi hususan miziki ya vijana hii Bongo Flava, wengi wasanii wengi wanazungumzia swala zima la mapenzi, na hali kuna sehemu tofauti tofauti mtu unaweza ukaimba ikaleta ujumbe katika jamii.
Hata mapenzi zamani walikuwa wanaimba sana bwana.
Umeona? Ndio walikuwa wanaimba, lakini ukizingatia kwa sasa hivi kila msanii anayetoa nyimbo yake, single yake inazungumzia mapenzi, alikuwa kuna masuala ya njaa, kuna masuala ya ukimwi, umeona?
Ndio kwanza tunaanza mada.
Umeona?
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi kipindi Daladala, watu wameshuka, wengine wamepanda, na mada hewani ni mziki wa zamani ukipingana au unashindana. Tunajaribu kucompare na mziki wa sasa hivi, mabadiliko miaka 50 ya Tanzania katika mziki, katika fani hii, katika biashara ya mziki na kadhalika. Tunaongea na upenzi wa mziki, tunaangalia Tanzania bado wanapenda zamani au wanapenda miziki ya kizazi kipya, na mabadiliko gani yametokea na tufanye nini kuboresha fani hii ya mziki. Brother hapo katikati, niambie mtazamo wako ujua hili swala ukoje?
Mabadiliko yapo na changamoto zipo, lakini mziki wa zamani bado ni mziki.
Kwa nini
Mziki wa zamani kwanza kuna hisia, mtu anaimba ujumbe. Unajua mziki maana yake ni ujumbe, sio kelele wala sio vyombo. Sasa hivi kuna mtu anaweza akawa anaongea maneno ambayo hata hayana kitu chochote, anajivunia nini? Biti. Kwa hiyo mziki kama mziki, sisi tunataka hisia. Kama brother alivyotangulia kusema, mapenzi sawa yanachukua nafasi kwa binadamu, lakini kuna vitu vingi
hauna msanii ambaye unampenda wewe, ambaye unasema msanii huyu kwa leo akiimba
Msanii ambaye
wapo na wapenda kwa sasa hivi wapo
Alikiba, akiimba Diamond, akiimba nani kama nani?
kama yupi?
kama hata Diamond sio mbaya, ameimba nyimbo nzuri,
20%. Kwani hivi kuhusu maskini?
Anaimba.
Dada amefurahia alivyotaja 20%.
anaimba.
Haki ya Mungu, mimi 20% bado nampa big up, big up kwa sababu ujumbe wake yani unafika kwa kila Mtanzania.
Anaimba.
Kama mwimbo gani unaopenda 20?
Wa kwanza ninaopenda ule ambaye aliimba Tamaa Mbaya. Yaani ninaopenda vibaya mno.
Tamamba Chika tamamba.
Chunga tamaa mbaya.
Huo ni ujumbe. Alafu wa pili ninaopenda zaidi ule alioimba Ganja Ganja, ilimsababisha yani na kwamba amewapa ujumbe wale wengine kwamba, na akasema kwamba ana uwezo, aliacha uzio la mama yake bila mikiki, itakuwaje hiki kijiti kitachompa ziki?
Ganja, ganja, ganja. Nimesababisha alimweke jela.
Yaani ile ni kwamba wamepewa hata wale wanaotumia vile vitu.
Dada uko makini.
Huo mstari huo mzito.
Mziki mzuri unaoweza ukaimba ukaona kwamba unaleta fundisho kwa binadamu yoyote ni mziki ambao mtu anaimba yale maisha yake.
Mtu uendane na staili ya maisha tunayoenda nayo. Kama ni matukio kwenye mapenzi ambayo yanaleta madhara au unafanya nini, kuwe na fundisho, kuwe na fundisho ndani ya muziki ule.
Kwa hiyo mtu akiimba maisha yake anakuwa anakupeleka wewe kwenye safari. Kwa hiyo miziki ya zamani na miziki ya sasa inategemea na watu wanaoimba, sio mwaka ulioimbwa.
Pili, ikiwa ni muziki uwe kwenye siasa, kwa sababu siasa nayo ni maisha yetu wenyewe.
Ndio.
Wanapotunga yale mambo yawe yanaendana na maisha tulionayo. Sasa utakuta vijijini wengine ule muziki, kwa mfano kuna muziki mingine sasa hivi inapigwa kuhusu labda utawala uliopo au mambo yaliyopo ndani ya jamii.
Ndio.
Unakuta mpaka serikali wanasema ah, kumbe ya mambo yalishajulikana. Hizi siri zishavuja kwa sababu ya nini?
Ndio.
Ya ule muziki.
Ndio.
Lakini mtu angesemea wapi tena?
Mziki mzuri ambao unakaa miaka baada ya miaka bado uko. Lakini mziki ukipigwa kidogo ukishakufa ujue mziki wa muda.
Bubble gum.
Yeah.
Lakini na hata mimi nakumbuka ule wa zamani sasa, msichana mrembo kama wewe, kitu gani cha kufanya usiolewe? Yaani Mingi alafu
Na ina message.
Na ina message, yeah.
Mliosema ni ya kweli.
Au marehemu Dr. Remi Kifo.
Kifo hakina huruma.
Kila Mtanzania aliusikia wimbo haukutoki.
Asha mwana Sefu, niambie mpenzi wangu, imekuwaje leo mama, mbona kimya hivyo? Sema Asha sema.
Maana ya wimbo ni kwamba alikuwa analalamikia mke wake kwamba hajapika au hayupo au ni
tabia labda.
Tabia.
Lakini ni mapenzi.
Ni mapenzi.
Sasa unajua tofauti nini? Kama wote tunakubali kwamba muziki ya zamani wanaimba mapenzi na hata sasa hivi tunaimba mapenzi. Tofauti ya uimbaji wa mapenzi wa zamani ukoje na wa sasa hivi ukoje?
Ule wa kizamani kwa kihisia zaidi yani.
Ah, sio ngono.
Sio ngono.
Sio wa sasa hivi ambao unakuta mtu anaongea mambo mapenzi anafanyaje?
Cheki ukapita, paja sio
au mwanamke.
Kweli viguo vya huku, angalia vinguo wanazovaa wale wanamuziki
Wanadada.
Moja moja. Unasema akiimba hivyo tu anaonekana nani?
Madada wale wanaoshirikishwa katika zile nyimbo, ukiangalia katika movie zao zile za video vile, angalia mavazi wanaovaa, kuta nguo za umu. Hasa wewe umekaa nyumbani na baba na mama, unataka unaangalia muziki, imetokea kitu kama kile.
Mimi naona kwamba zamani walikuwa hawajui jinsi ya kumanage muziki. Sasa hivi tunavyoenda na wakati, watu wanajifunza mambo ya TV na nini, watu wanajifunza jinsi ya kumanage muziki na wanawapa watu kitu wanachotaka. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunapinga kwamba mavazi na nini, lakini kwa nini watu wananunua?
Muziki ni biashara kama biashara nyingine, na unakuta kama nchi zilizoendelea sasa hivi wanamuziki ni matajiri wakubwa.
Kwa hiyo watu wanazingatia zaidi kile anachopenda kuliko kile anachotoa.
Ongeza juhudi kwa kuleta ujumbe ambao utabeba hisia za watu.
So kimbilia kutoa nani za mapenzi tu wakati tuna matatizo mengi sana wa Tanzania.
Ukisikia kuhusu shida, wasukuma zege wanapata tabu, jua lao la wapiga sana. Wakati unaijua hiyo, hutaki kitu kingine cha kukulainisha laini tofauti.
Ndio, wewe ungeimba hata wapiga zege wanapata tabu kweli, ni ujumbe ambao unafika yani. Ni ujumbe ambao unafika yani kuliko kuimba unaimba.
Nikitoa single mtanunua.
Tutanunua kuangalia wapiga zege wanavyopata tabu.
Sawa.
Hata zamani mifano tulikuwa na nyimbo shida ina ngoja ngoja.
Ndio.
Shida.
Wapiga muziki kwa malengo kwamba huu muziki wangu unaopiga kwanza nifuatilie, kwa sababu mambo ya serikali nayo vile vile inabidi na wewe mwenyewe mwanamuziki ufuatilie. Muwe na chama chenu cha kinachohusiana na mambo ya muziki, wasanii mkiwa nacho vile vile muwe na watu ambao mtafuta hata wanasheria. Mna uwezo mtafute wanasheria kwa ajili ya kulinda muziki yenu isiibiwe. Alafu mkishafanya hivyo sasa mtangaze muziki yenu nje na ndani ya nchi. Alafu iwe na ujumbe. Halafu ule ujumbe unaotoka vile vile na wale watu wanaohusika nao waupokee ule ujumbe vile vile wapate kuwasaidia watu wale.